Vita vya Urusi na Ukraine ni mchekeshaji dhidi ya jasusi wa zamani Vladimir Putin wa KGB huko Ulaya Mashariki au Ujerumani huko. Yes, lakini naenda angalia vita namna vinavyoenda, unashindwa kuelewa. Unashindwa kuelewa kwa sababu ya namna ambavyo mambo yanavyoenda. Kwa sababu Zelensky juzi hapa kasema kuwa anataka vita viishe haraka, lakini wakati huo huo kasafiri kwenda Marekani kwenda kuomba silaha. Sasa unashangaa, anataka kusisitiza mazungumzo ya amani, lakini yeye mwenyewe anaenda kuomba silaha. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa, na mimi nataka nikuletee updates za vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, kuwa Vladimir Putin ameendelea kufanya vizuri sana huko katika ukanda huo wa Kursk au mkoa wa Kursk ambako Volodymyr Zelensky alijichanganya. Siku zote tunauliza kale kawimbo kanasemaga nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje? Hii ndio hii sasa manake. Ndio maana nikakwambia hapa ni comedian dhidi ya jasusi. There is no way comedian atashinda vita wakati jasusi wa zamani wa KGB huko Ujerumani Mashariki yuko vizuri kweli kweli, na ni mtu ambaye ana mikakati kweli kweli, na ana mikakati sio ya nchi hii. Ndio maana unaona vita bado vinaendelea. Na katika taarifa ambayo sasa nataka nikuletee huko uwanja wa vita huko katika mkoa huu wa Kursk ni kuwa jeshi la Urusi linaendelea na mashambulizi yake likiwafukuza wavamizi kutoka eneo la mpaka wa Kursk. Mapigano kwenye mstari wa mbele Kursk yanaendelea, adui yuko kwenye ulinzi na wanajeshi wa Urusi wanashikilia mpango huo. Jeshi la Urusi linaendelea na mashambulizi ya kuwahamisha adui katika maeneo ya vijiji vya Lubimovka, Darino, Nikolayevo, Darino na Polekovo, wakiwafukuza wavamizi katika muda wa saa 24 zilizopita. Mashambulizi matano ya adui yalizuiwa kuelekea makazi ya Lyubimovka, Kremianoye na Plekovo, na majaribio ya mashambulizi karibu na makazi ya Olgovka na Pogrobek yalizuiliwa. Hasara za wanajeshi wa Ukraine hadi waaskari 60 waliuawa na kujeruhiwa. Magari mawili ya kivita pia vile vile yalichomwa moto. Wapiganaji wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine walipanda kituo cha basi katika eneo la Kursk na kusubiri ndege isiyo na rubani ya moja kwa moja hadi Bandera. Wakaaji wa Kiukraine chini walionyesha kile kilichowapata wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi cha Ukraine waliokuwa wameketi kwenye kituo cha basi na kusubiri kifo chao huko Olgovka, eneo la Kursk. Hapo awali haikuwezekana kuchapisha picha za ndege isiyo na rubani ikitua kwa wakaaji. Sasa wanaweza wakaona matokeo yake. Pia kuna gari la Ukraine BMP-1 lililoteketea kabisa ambalo lilijaribu kuwahamisha askari hao. Lakini katika taarifa nyingine, ameuawa kamanda wa kituo cha UAV cha Urusi Guru, lakini pia wakati huo huo akageuka kuwa hai na mstaafu wa jeshi. Ni kurugenzi ya ujasusi ya Ukraine inaendelea kutengeneza ushindi kwenye mitandao kwa sababu kwenye uwanja wa vita wameshindwa. Lakini vinyako vya Budanov vilitangaza rasmi kwamba mkuu wa kituo cha jimbo la usafiri wa anga cha kikosi cha wanajeshi wa Urusi Alexei Kolomeitsev aliuawa huko Kolomna. Kituo kutoka kwa vyanzo vilivyoidhinishwa tulijua kuwa Kolomeitsev yuko hai. Kwa kuongeza, kwa muda mrefu amestaafu na si mwanajeshi anayefanya kazi. Huyu ni S. Pegov aliripoti. Wawili hukosa katika taarifa moja na ujasusi wa Kiukraine, walakini hii haishangazi. Ikiwa hakuna ushindi kwenye uwanja wa vita, basi hakika wanahitaji kubumba taarifa za uongo kwenye mitandao, alihitimisha. Mnamo Septemba 16, kurugenzi ya ujasusi ilitangaza mauaji ya mwandishi wa vita Alexander Korobov huko Belgorod. Habari hiyo ilikanushwa na mkurugenzi wa kampuni ya televisheni ya utangazaji ya redio ya jimbo la Belgorod. Mwandishi wa habari huyo, taarifa ilisema bado yuko hai. Wanatengeneza taarifa za kwenye mitandao. Lakini jeshi la Urusi lilikomboa Makeyevka katika LPR wakati wa mashambulizi katika mwelekeo wa Krasnodar Limanski, vitengo vya kikundi cha magharibi kilichukua makazi ya Makeyevka, wizara ya ulinzi ya Urusi iliripoti rasmi katika ripoti yake. Juzi vyanzo vya habari vya Kiukraine vilichapisha ramani ikithibitisha kupotea kwa Makeyevka. Lakini katika taarifa nyingine, Uswisi iliunga mkono mpango wa amani kuhusu Ukraine ambao ulitolewa na China na Brazil. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Uswisi, Bidault: mpango wa China na Brazil unatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na unalenga kutafuta suluhu la kisiasa kwa mzozo huo, alisema. Upande wa Ukraine ulikosoa Uswisi ukisema kuwa mipango yoyote ambayo haina marejeleo ya wazi ya mkataba wa Umoja wa Mataifa na haitoi hakikisho la kurejeshwa kamili kwa uadilifu wa eneo la Ukraine haikubaliki. Mipango kama hiyo ya amani inaleta udanganyifu wa mazungumzo wakati mchokozi anaendelea na vitendo vyake vya uhalifu. Hii ni kwa mujibu wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Lakini jeshi la Urusi linapenya ngome za adui kati ya Sukurino na Gornyak na kuwazidi nguvu. Wachambuzi wa kijeshi wa Ukraine wanathibitisha habari kuhusu mafanikio mapya ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi mwelekeo wa Pokrovski kaskazini mwa Nikolaevka. Mapigano yanaendelea katika eneo la ngome ya kampuni hiyo. Kusini mwa Novogrodovka, jeshi la Urusi linaendelea na mashambulizi kando ya reli kuelekea Mikhailovka. Kaskazini mwa Sukurino, wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele kutoka kwenye lundo la taka za migodi ya Selidovoskaya uliotelekezwa hadi kwenye hifadhi ya zamani ya shamba kwa kina cha mita 900. Vikundi vyetu vinajaribu kusonga mbele hadi viunga vya kaskazini na kaskazini mashariki mwa Sukurino. Kusini magharibi mwa Ukrainski, wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele hadi kina cha mita 900 kuelekea mgodi wa St. Basili the Great. Mapigano yanaendelea katika eneo la mgodi huo. Mwelekeo wa Toretiski. Huko Toretiski, vitengo vya kikundi cha nguvu cha senta vilipanda hadi kina cha mita 100 katika sehemu ya mashariki ya mitaa ya Stepovaya na Mikhaili Peterenko. Adui ameanzisha shambulio kubwa. Kundi la ndege zisizo na rubani linajaribu kupenya kwenye vitu katika maeneo ya Urusi tofauti tofauti ya Urusi. Hatari katika maeneo ya Belgorod, Bryansk, Volgograd, Rostov, Kursk, Lipetsk, Voronezh na Krasnodar Krai. Krasnodar Krai, milipuko huko Yeisk, jeshi laangusha ndege zisizo na rubani. Naibu wa eneo hilo Baturinetsi alisema kuwa ulinzi wa anga ulikamilishwa kwa sauti. Baada ya muda kulikuwa na target. Mkoa wa Rostov unashambuliwa, lakini ndege zisizo na rubani ziliruka kutoka Novobatayski hadi wilaya ya Kagalitiski. Ulinzi wa anga unafanya kazi. Moto huko Samarsky unaohusishwa na uchafu wa UAV unaoanguka hadi 60 kati ya hizo zilikuwa zikiruka katika eneo lote. Nyingi tayari zilipigwa risasi. Ikiwa hakuna dharura ifikapo saa 2 asubuhi, basi tunaweza kusema kwamba tulipigana. Hizi ni taarifa za mitaa zilikuwa zimeandika. Na milipuko kadhaa huko Volgodonski na Tsimlyansky, umeme ulikatika kwenye baadhi ya mitaa. Ndege aina ya UAV zisizo na rubani ziliharibiwa katika eneo la Bryansk, Gavana Bogomaz aliripoti. Hakukuwa na majeruhi wala uharibifu. Bado vita vinaendelea na wameamua kuunda taarifa hizi sasa ambazo ni taarifa za uongo na kuzipeleka kwenye mitandao, na katika kuzipeleka kwenye mitandao huku ili watu waweze kujua ni nini kinachoendelea. Ndio maana nikakwambia mwanzo kuwa Volodymyr Zelensky anasema kuwa anataka amani ipatikane, anataka mambo yaweze kuwa sawa, mambo yaweze kwenda sawa. Lakini wakati huo kumbuka, amesafiri kutoka Ukraine kwenda Marekani kwenda kuomba silaha, na huku anasema nataka amani iwepo, tena nataka nianzishe mazungumzo ya amani ambayo mpaka Urusi inabidi ashiriki kwenye mazungumzo haya ya amani. Lakini mazungumzo hayo ya amani sio yameanzishwa, anaenda Marekani kwenda kuomba silaha. Ni kwa sababu Hawa watu bwana wanatumia propaganda na wamezoea vitu vya uongo, ndiyo maana yake, ndio matokeo yake yanafika sasa yanakuwa ni haya. Kwa hiyo ndugu yenu Zelensky bado anaendelea kuchezea huko Kursk na mambo bado hayakai sawa, mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo tuko hapa au niko hapa kuwaletea ripoti na taarifa za namna vita vinavyoendelea kwenye mstari wa mbele, kwa sababu taarifa ni zimepunguza makali kuliko uhalisia ulivyo kwenye uwanja wa vita. Asanteni sana ndugu zanguni kuendelea kutufuatilia hapa. Asante.